Kubwa sana ambacho kimetufanya kuvuka Ziwa Nyasa kuelekea upande wa pili, maanake kwamba tulikuwa tumeenda kwenye kijiji cha Nkwimbili ambacho kiko ndani ya kata ya Lupingu, ambapo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya huduma ya mawasiliano. Pale kama ambavyo tumeona ni kwamba kuna mnara wa Tigo unaenda kujengwa pale ambapo utatoa huduma ya 2G na huduma ya 3G, manake kuwa na wigo mpana wa kutumia katika upande wa internet. Na ukiangalia kwa kina eneo lile ni kama vile lilikuwa limetengwa kabisa, ambapo wananchi wa pale hawakuwa wananufaika na huduma za mawasiliano, lakini kwa sababu ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alituelekeza tufike katika maeneo haya, na tayari tumefika na mnara unaanza kujengwa na tayari vifaa vimefika site. Lakini kinachofanyika sasa hivi ni kutengeneza ile barabara kuelekea kwenye huu mlima ambapo sasa waweze kufikisha vifaa kwa urahisi zaidi. Tayari vimeshavuka ziwa, lakini hatua ya pili ni kuvifikisha kule juu. Ndio maana tumeona kuna excavator pale ambayo tayari imeshaanza kuandaa barabara ya kufikisha kule juu. Na mnara huu unaweza ukatumia takribani mwezi mmoja na kitu kwa umekamilika.